Kwa kunipa nafasi ya kutoa maelezo yangu kuhusiana na jambo ambalo niliongea wakati nachangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, jambo lenyewe linahusiana na ng'ombe 806, kondoo 420 na mbuzi 100 ambao walitaifishwa. Mheshimiwa Spika, jambo hili limeleta utata mkubwa sana. Jambo lenyewe, mifugo walikamatwa tarehe 26 mwezi wa 10 kwenye eneo linaloitwa Orkimbai, kijiji cha Kirtalo. Ng'ombe hao walikamatwa muda wa saa 8:30 mchana na maaskari wa TANAPA, kwa maana hifadhi ya Serengeti, wakiwa wanachungwa na vijana watano kutoka katika vijiji. Kwenye ukurasa wa kwanza ya taarifa yangu nimewaorodhesha kwa sababu ya muda. Lakini askari wale waliswaga wale ng'ombe pamoja na wale vijana, wakawaweka chini ya ulinzi na kuwapeleka mpaka kwenye eneo la Olobo, hifadhi ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwafikisha kule, waliwaambia kwamba wajenge boma kwa ajili ya kuweka wale ng'ombe. Mheshimiwa Spika, tarehe 27 viongozi pamoja na wenye mifugo walienda hifadhini kwa ajili ya kuulizia mifugo yao. Walipofika hifadhini walizuiwa kuingia tarehe 27. Walikaa mpaka muda wa saa 8 kuelekea saa 9 ndio wakaja kuruhusiwa. Kibali waliprocess, waliingia kwa kibali namba TNP stroke SE KL stroke 00 30 44 33 na waliingia hifadhini kwa gari namba T 241 BC. Baada ya viongozi kuingia, wakakutana na mhifadhi mmoja anaitwa Shayo, wakaenda wakaangalia ng'ombe wao, wakawaambia tunaomba tuhesabu. Walikatazwa kuhesabu ng'ombe, lakini wakarudi wakawaambia tunaomba basi namna ya kuweza kulipia hawa ng'ombe. Bwana Shayo ambaye mwenye namba kwenye ukurasa wa pili, Mheshimiwa Spika, mwenye namba 0759 37 35 52 aliwaambia kwamba haya, nendeni tutawapa utaratibu wa kuja kulipia ng'ombe zenu. Mheshimiwa Spika, walikaa mpaka tarehe 28 wakiendelea kufuatilia kusubiri utaratibu wa kulipia mifugo yao. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka tarehe 28 hao maaskari hawajawapa wananchi utaratibu wa namna ya kulipia mifugo yao. Mheshimiwa Spika, wamiliki wa mifugo. Swala lingine, wamiliki wa mifugo ni familia ya Waloomu Kursas ambao ni ng'ombe 460, familia ya Sinjore Matika ng'ombe 573, familia ya Ndagusa Koros kondoo na mbuzi 750. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo linaleta utata, idadi ya mifugo waliopelekwa kwenda kwa ajili ya kutaifisha ni ng'ombe 806, lakini wenye ng'ombe wao wanajua kwamba kwa ujumla wao wana ng'ombe 1033. Kondoo na mbuzi waliopelekwa kwa ajili ya kutaifishwa ni mbuzi 420 na kondoo 420 na mbuzi 100. Lakini wale ambao wenye mbuzi wanajua na wenye kondoo ni 750. Mheshimiwa Spika, baada ya swala hili lote nikajua kwamba baada ya kujua kwamba kuna chenga nyingi, niliamua kuja kwa viongozi wetu ngazi ya wizara. Kabla ya kwenda huko niliwasiliana na ndugu anaitwa Bwana Moronda muda wa saa 5 siku ya 29 saa 5 na dakika 23. Mheshimiwa Spika, Bwana Moronda ni muhifadhi hifadhi ya Serengeti. Nikazungumza naye kwa simu. Baada ya kuzungumza naye saa 5 na dakika 23, saa 5 na dakika 29 nilimtumia ujumbe wa maneno kwamba kumsihi kwamba awaruhusu wananchi waweze kulipia mifugo yao. Mheshimiwa Spika, ambaye Bwana Moronda anatumia simu iliyosajiliwa 0752 220 727. Mheshimiwa Spika, baada ya kumtumia ujumbe huo Bwana Moronda, niliamua kumtumia Bwana Musa Kuji ambaye ni kaimu mhifadhi kamishina hifadhi za taifa.
Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya juhudi hizo zote, niliwasiliana na naibu waziri Wizara ya Maliasili na Utalii kwa njia ya WhatsApp akiwa Kigali, Rwanda, nikimjulisha swala hili, nikamwomba kwamba aweze kufuatilia. Nikiri kwamba Mheshimiwa naibu waziri alifuatilia jambo hili, na yeye nilimtumia ujumbe kupitia WhatsApp muda wa saa 4:18 akiwa Kigali, Rwanda. Akaniambia akifika Tanzania atalifuatilia. Mheshimiwa Spika, alipofika Tanzania ni kweli alinitumia ujumbe Mheshimiwa Spika kwa njia ya WhatsApp, akaniambia kwamba muhifadhi wa TANAPA wameshafungua jalada mahakama ya Mugumu, wilaya ya Mugumu, yenye namba MGM/IR/2977 ya mwaka 2023, wilaya ya Mugumu, wilaya Serengeti. Mheshimiwa Spika, baada ya kujua hili niliwaambia wananchi waende huko ili kama watapeleka mifugo mahakamani wakatoe ushahidi. Mheshimiwa Spika, baada ya wahifadhi kujua kwamba wananchi wameenda Mugumu, walienda kufungua kesi nyingine wilaya ya Musoma siku hiyo hiyo, ndio wakaenda wilaya ya Musoma ambaye ni nje ya wilaya ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, niliwasiliana na waziri wa maliasili siku hiyo hiyo, yeye akaniambia kuhusiana na mifugo 806 kondoo 420 kesi iko mahakama kuu. Sasa Mheshimiwa Spika, kinachoshangaza ni danadana zilizochezwa kutoka idadi ya mifugo, kutoka kesi ilipofunguliwa kwamba ipo Mugumu ikahamishiwa kwenda Musoma, na wananchi nao walienda Musoma asubuhi, lakini walipofika kule Musoma wakiwa nje waliuliza kuna kesi ya mifugo inaendelea, wakaambiwa hakuna. Wamekaa, baada ya muda wakatoka wale watu wa hifadhi pamoja na court broker. Kazi inayoenda kufanyika ni kwenda kuuza mifugo ambao wanasema hawana wenyewe. Mheshimiwa Spika, kilichotokea hapa ni tatizo kubwa. Kwanza kwenye idadi ya ng'ombe, wenye ng'ombe.
Muda kidogo unatutupa mkono.
Ndio Spika.
Malizia hoja yako dakika moja.
Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba hakuna mtu anayepinga mifugo kuingia hifadhini kwa sababu mifugo pamoja na hifadhi zetu ni rasilimali zetu wote. Lakini ninachoangalia kwamba baada ya mifugo kujulikana kwamba ni wanani, mimi nimemjulisha waziri, nimemjulisha naibu waziri, nimewajulisha wahifadhi wote. Lakini baadaye bado wale mifugo walienda kuuzwa kwamba ni mali isiyokuwa na mwenyewe. Mheshimiwa Spika, tatizo liko hapa. Je, adhabu ambayo tunaweza kuwapa wananchi wetu ni kuwafilisi? Kwa sababu kwenye eneo adhabu ambalo tunaweza kuwapa ingekuwa mifugo, sheria zetu zinasema kama ng'ombe wamekamatwa ndani ya siku 7 hakuna mtu aliyekuja kudai, maaskari wa TANAPA waliwapeleka wale vijana na kuwarudisha kijiji cha Ololoso kwa wao. Baada ya kufungia ng'ombe wakawachukua na gari wakawarudisha kijiji cha Ololoso kwa ambayo ipo ndani ya wilaya ya Ngorongoro saa 1 usiku kwa gari lao la TANAPA. Je, ni kwamba hawajui kwamba hawa ng'ombe hawana mwenyewe au waliamua kuwakomoa wananchi wetu? Mheshimiwa Spika, ili swala linauma mpaka sasa. Kwenye jimbo langu zaidi ya ng'ombe 2000 na kitu wameshataifishwa na wananchi zaidi ya 400 sasa ni maskini wa kutupwa. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Haya, tukae. Waheshimiwa wabunge, tumeyasikia maelezo ya Mheshimiwa mbunge hapo, na maelezo yake kwa kina aliyaleta kwangu ambayo yameandikwa, nami niliikabidhi serikali ili iweze kutoa ufafanuzi juu ya jambo hili, alafu tutasema jambo. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi na sisi kama serikali tuweze kutoa maelezo kuhusiana na swala hili linalohusisha ng'ombe 806, kondoo 420 pamoja na mbuzi 100. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo yeye mwenyewe ameeleza narration ya mawasiliano kati yangu, kati ya mhifadhi wetu Serengeti, lakini vile vile naibu waziri pamoja na viongozi wengine wa kiserikali, Nipende tu kuongea kwa uchache sana, nisingependa kurefusha majadiliano. Bahati nzuri ni swala ambalo limehitimishwa kimahakama kupitia kesi ya jinai namba 10, Mheshimiwa Spika, ya mwaka 2023 kwa kuingiza mifugo hifadhini isivyo halali, na tayari hukumu ilitolewa na tarehe 1 mwezi Novemba hukumu ilielekezwa dalali wa mahakama ateuliwe kwa ajili ya kuweza kupiga mnada wa hadhara kwa kufuata taratibu kama ambavyo sheria yetu ya wanyamapori ya mwaka 2009, lakini vile vile sheria yetu inayosimamia hifadhi ya taifa zinavyoelekeza. Na Mheshimiwa Spika, lengo tu kubwa kwa mujibu wa ibara yetu ya 27 pamoja na sheria zetu ambazo tumeziweka, kimsingi nia ya taifa na nchi ni kuendelea kulinda hifadhi zetu pamoja na maliasili tulizonazo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba pia tunalinda uoto asili uliomo pamoja na wanyama na viumbe vingine vilivyopo katika maeneo yetu yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Spika, kufuatia mnada huo, Mheshimiwa Spika, uliofanyika tarehe 1 kufuatia hukumu iliyotolewa, hukumu halali ya mahakama Kuu Musoma, ilielekezwa mnada huo ufanyike na tayari mnada umefanyika na zilipatikana shilingi milioni 169,264,000. Na Mheshimiwa Spika, hiyo ndiyo hali ambayo tunayo kwa hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Haya, Mheshimiwa Waziri, nieleweshe jambo moja hapa. Tarehe 1 ndo siku hukumu imetolewa. Hukumu imetolewa tarehe 1.
Inabidi niangalie data kati ya 30 au 31 Oktoba.
Nitazamie hiyo hukumu imetolewa lini na mnada umefanyika lini. Mheshimiwa mbunge, wakati wa maelezo yako ya mwanzo ya kuzungumza nilikuwa naandika hapa. Ulisema askari wa TANAPA wamefika kijijini. Askari wa TANAPA walifika kijijini wakachukua hao ng'ombe, ama ng'ombe walikuwa kwenye hifadhi ndio wakakamatwa huko? Ama ile sentensi yako ya askari wa TANAPA walifika kijijini, yani waliwafuata ng'ombe kijijini au ng'ombe walikuwa kwenye hifadhi?
Mheshimiwa Spika, ni kwamba askari wa hifadhi wamefuata ng'ombe kijijini na kuswaga kwa muda wa masaa 4 mpaka zaidi ya kilomita kama 50. Wakaswaga mifugo kuingiza hifadhini. Sio mara ya kwanza, hata Musoma na maeneo mengine inafanyika.
Ngoja ngoja, Mheshimiwa, umezipata tarehe au umezipata tarehe? Umenisomea hapo sasa hivi tu. Mimi nimeandika hapa kwangu tarehe 1 Novemba 2023.
Mnada ni tarehe 1, nataka tu nijiridhishe na hukumu ilikuwa 30 au 31, dakika chache tu. Hukumu ni Oktoba, lakini nataka nijiridhishe 30 au 31 Oktoba, lakini mnada kama mnada kupitia dalali wa mahakama Maulid.
Sawa. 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 Waheshimiwa, nitazamie hukumu umefanyika lini? Mheshimiwa mbunge, ama unazo hizo taarifa?
Mheshimiwa Spika, hukumu imetolewa tarehe 31 na ng'ombe wakauzwa tarehe 1.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, kuna haya niliyomwomba, hukumu tarehe 30, tarehe 31. 31 hukumu Oktoba. Alafu mnada tarehe 1 Novemba. Sawa. Sasa hapa naona kuna hoja mbili kama ama tatu. Sasa nisaidie Mheshimiwa mbunge, hii kesi wakati inaendeshwa, maana yake ni kwamba ng'ombe walikamatwa alafu kesi ikaanza mahakamani. Wananchi walishiriki kwenye hiyo kesi au hapana, au wameshtukia mnada?
Mheshimiwa Spika, kwenye maelezo yangu nilisema wananchi walienda mahakama ya Mugumu ambayo ndio tuseme hifadhi ya Serengeti ipo, ambayo ndio jalada lilifunguliwa. Baada ya wananchi kufika mahakama ya Mugumu, askari wa hifadhi waliamua kwenda kufungua kesi nyingine Musoma, wakaachana na lile jalada la Mugumu ambayo ni wilaya ya Serengeti. Sasa walipoenda kule, wananchi wakawa wanawafuata popote pale wanapoenda, kila siku kufuatilia ng'ombe wao mpaka hukumu inatolewa. Walikuwa wamesimama kwenye mahakama ya Musoma asubuhi, kwa hiyo wananchi hawajashiriki. Yaani maana yake wameenda wakaingia wakaambiwa hamna kesi inayoendelea, Walishtukia tu watu wa hifadhi wanatoka mahakamani na huyo court broker.
Kwa hiyo hapa kulikuwa na kesi mbili.
Mheshimiwa
Narejea kwako mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge, kwa hiyo kesi tuseme ni mbili. Hii ya Mugumu ikaachwa, haijatolewa uamuzi mpaka sasa, ikaenda Musoma mpya ndio ikatolewa maamuzi.
Ndiyo Mheshimiwa Spika, wananchi hawajashiriki.
Haya. Sawa, asante. Mheshimiwa Waziri, ulikuwa umesimama.
Spika, nilitaka tu kuweka ufafanuzi. Hiyo Mugumu anayoifanyia citation na reference ni IR number. Na AG atatusaidia kwenye IR. Unakuta ni jalada la uchunguzi. Jalada la uchunguzi kwa kesi za polisi, na kabla hujafikisha mahakama kuu kunakuwa na jalada la uchunguzi, ndio investigation report number inaenda kwa citation hiyo. Lakini kesi kama kesi ni mahakama kuu kupitia application namba hiyo namba 10 ya mwaka 2023. Mheshimiwa Spika.
Haya, jamani, waheshimiwa wabunge, hamna mtu ambaye ni mtaalamu wa kila kitu. Uchunguzi umefunguliwa jalada polisi Mugumu, alafu kesi yenyewe ikaenda kufunguliwa Musoma kwa kuwa ilikuwa inaenda mahakama kuu. Huku Serengeti hakuna mahakama kuu, maana hiyo nayo inawezekana, labda huku Serengeti hakuna mahakama kuu, mahakama kuu iko Musoma, ndio maana kesi ikapelekwa Musoma. Mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 164 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, mahakama za wilaya na mahakama za mikoa zina concurrent jurisdiction. Kwa kuwa uchunguzi ulikuwa unafanywa na ofisi ya mkuu wa makosa ya jinai mkoa, ndiko hiyo ndio ilikuwa base ya shauri ile kwenda mahakama ya hakimu mkazi. Na baadaye, baada ya changamoto iliyojitokeza kukawa na ushauri, ndio shauri likafunguliwa Mahakama Kuu kanda ya Musoma ambayo ndio yenye dhamana na mahakama zilizo mkoa wa Mara.
Sawa jamani, kwa sababu kama nilivyosema, mheshimiwa mbunge aliniletea hoja ya wananchi wake kwa maandishi na mimi nimeikabidhi serikali. Sasa ili tuweze kwa sababu mbunge yeye ameleta hoja ya wananchi wake na malalamiko yaliyoko huko, ili tuweze kulitazama hili jambo vizuri, tuipe serikali muda itazame hilo jambo ili tuweze kujielekeza vizuri, kwa sababu mheshimiwa mbunge, na hapa mheshimiwa Chief Whip naomba uchukue hili na mheshimiwa waziri, kesi imeshaamuliwa mahakamani na waheshimiwa wabunge kama mnavyojua, kesi ikishaamuliwa mahakamani utaratibu ule wa kawaida unafuatwa huko, na kwa maelezo yaliyopo ni kwamba kesi imefanya nini, imeamuliwa, na kwa utaratibu kama hukuridhika unatakiwa kwenda mahakama ya juu. Lakini kwenye kesi hii kuna hii hoja ya kwamba moja, wananchi hawajashiriki aidha kwa kutokupewa taarifa, maana kama walikuwa wanazunguka namna hii na mpaka hukumu imetoka mpaka mnada umefanyika, wao hawana taarifa, kidogo panakuwa hapajakaa sawa. Sasa ili tuweze kujiridhisha, serikali ipewe muda, maana na yenyewe huenda itaeleza kwamba mahakama iliwasiliana nao kwamba kuna kesi hii, kuna kesi hii, tarehe hii hapa, kama mbunge tu alivyosema. Kwa hiyo tuipe nafasi serikali ili hizi taarifa ulizozitoa kwanza kuhusu askari wa TANAPA kutoka hifadhini kwenda kwa wananchi ili wakaswage mifugo, maana hilo nalo limesemwa hapa ndani, pamoja na kwamba kesi imeshaamuliwa mahakamani. Sasa hilo ni jambo ambalo ni zito kidogo. Kwa hiyo serikali nayo itatupa maelezo. Kwa sasa haiwezi kuwa nayo hapa ndani kwa sababu ndio hoja imesemwa, lakini hoja nyingine ni hiyo ya nyinyi kupata hiyo taarifa. Na kwa kweli kwa mazingira ya kesi yenyewe idadi inayosemwa sio idadi inayosemwa, ni nyingine. Kwa hiyo hayo nayo unawaza labda mifugo mingine bado iko Serengeti, alafu mingine ndio hukumu imetoka, na ni nani anayethibitisha? Sasa vitu kama hivyo, ili mimi nisikae hapa mbele sina hizo taarifa, tuipe serikali muda ikafuatilie jambo hilo pamoja na hiyo hukumu, na mimi niipate, pengine itanipa picha. Alafu nadhani kwa kesho hatutatoa tena nafasi, lakini nikishasoma pia ya serikali tutaweza kusema jambo kuhusu Hili. Lakini Mheshimiwa mbunge, hoja yako imepokelewa na tumewapa upande wa serikali, na Mheshimiwa Waziri taarifa nyingine anataka kujiridhisha, basi tutalimaliza hili kesho. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.
Kauli za mawaziri.
Waheshimiwa wabunge, kauli za mawaziri. Kauli hii inakuja mahususi kwa maelekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa siku ya tarehe 5. Kwa hiyo sio ile kauli ya kawaida. Kwa hiyo wanakuja na taarifa kwa ajili ya kusema jambo ambalo tuliwaelekeza tarehe 5 walifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa.